Simba Day imetamatika kwa mchezo wa kirafiki Simba dhidi ya Power Dynamos kutokea Zambia, mabingwa wa ligi kuu ya Zambia msimu uliokwisha. Utakuwa unatamani kusikia tathmini ya kiufundi kwa kile ambacho kimetokea kwa mchezo huu kwa dakika 90. Simba walikuwa bora wapi? Udhaifu wa Power Dynamos ni upi? Vipi nyota wapi ambao wameonekana kikosini wana ubora kiasi gani? Hapa anazungumza na Gift Macha, mchambuzi na mtangazaji kutoka Azam TV. Tuna vingi ambavyo tunaweza kuviweka sawa hapa kwa mlengo wa kupata tathmini bora yenye kiwango cha kimataifa. Karibu sana mwanamichezo Gift, hali yako?
Fresh.
Kwema.
Tumemaliza sikukuu salama ya Simba.
Ni sikukuu kweli.
Ni sikukuu ya.
Dimba limejaa, mwitikio wao umekuwa mkubwa, wanastahili pongezi.
Yeah, of course unawapongeza sana Simba kwa sababu kwanza kila kitu namna walivyokipanga ndivyo ambavyo kimeenda. Walikuwa wazuri kwenye kuzingatia ratiba, hawakuzidisha muda kwenye kila eneo. Kitu ambacho walisema kitaanza saa 9 kamili kimeanza saa 9 kamili. Walichosema kitaanza saa 10 kamili kimeanza saa 10 kamili. So mashabiki mwitikio nawapongeza. Kufikia majira ya saa 7:30 almost 95% ya uwanja ilikuwa tayari imejaa. Unaona ilikuwa ni namba nzuri. Kwa hiyo nawapongeza Simba, sikukuu yao wameipamba vizuri na wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Sawa. Tukija kwenye mchezo, Essomba Onana, Fabrice Ngoma wameingia kambani. Hawa ni moja ya nyota ambao wamewavutia sana mashabiki wa Simba kwa namna ukiwasikiliza wanavyozungumza kuwahusu hao. Umewaona ni wachezaji wabunifu kiasi gani na walikuwa na uwezo mkubwa kiasi gani kumdhuru Power Dynamos ambaye msimu uliopita alikuwa bingwa wa Zambia, ikimaanisha ubora wake ni mkubwa.
Ya, cha kwanza unaangalia namna ambavyo kikosi kimeanza. Kilikuwa kina mabadiliko ya wachezaji wawili tu wapya kwa kile kikosi ambacho kimecheza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Alianza CHE Fondoh Malone pamoja na Willy Onana. Onana tunajua sifa zake, alikuwa ni mchezaji bora wa ligi kuu ya Rwanda msimu uliomalizika, lakini tumekuwa na hiyo historia, kuna wachezaji wengi washakuja ambao walikuwa ni wachezaji bora walikotoka, lakini hawakuweza kuja hapa wakaanza na kasi hiyo. So ni mtu ambaye ulikuwa lazima uchukue muda mwingi kumwangalia ni kitu gani ambacho anafanya. Cha kwanza ni akili yake ya mpira, namna gani anaweza kufanya maamuzi kwa haraka, uwezo wake wa kucontrol mpira, uwezo wake wa kupiga pasi, uwezo wake wa kushoot. Naweza nikasema ukiangalia ndani ya dakika ambazo amecheza hakupata nafasi nyingi sana, nafasi kama tatu, lakini unaona moja ilikwenda kuwa goli, nyingine zilikuwa ni 50-50, akaweza kuongeza goli la pili. Decision ya goli ambalo wamelifunga unaweza ukaona yalikuwa ni maamuzi sahihi sana kwa mshambuliaji ambaye anajua namna gani ambavyo golikipa anakaa, anajua namna gani ambavyo walinzi wakiwa wamekaa wanamnyima golikipa vision. Ndio kitu ambacho amekwenda kufanikiwa nacho. Amekwenda kuchagua engo sahihi ya kupeleka mpira ambako golikipa asingeweza kuufuata. Ni mchezaji ambaye kasi yake, uwezo wake wa kucheza kwa haraka na wenzie kwenye eneo la mwisho, utulivu ni mkubwa sana. Naweza nikasema amethibitisha kile ambacho kilizungumzwa kwa muda mrefu ndani ya dakika chache ambazo amezicheza. Kwa Fabrice Ngoma ameingia kipindi cha pili. Tumeona namna ambavyo tulikuwa tunamwangalia kwenye majukumu yake ya msingi, majukumu ya kukaba. Yuko very aggressive, sio mtu ambaye anampa mpinzani nafasi ya kucheza, na ndio maana unaweza kuona kwa dakika chache ambazo amecheza ameonyeshwa kadi ya njano. Ni namna ambavyo alikuwa yuko aggressive kwenye kuzuia mipira, lakini ampi mpinzani nafasi ya kwenda kukutana na mabeki. Anahakikisha kwamba kama ni shughuli basi tuimalize kwenye eneo la katikati. Lakini tumeona matumizi yake mazuri ya kimo chake alipokwenda kuongezeka kwenye mpira wa kona, amekwenda kuongezeka na kwenda kufunga goli. So ni mchezaji ambaye anajua nini ambacho anacho na anakitumia vizuri. Ana nguvu, ana kimo, vyote ameonyesha matumizi yake mazuri. Lakini nimependa pia namna ambavyo anaweza kupiga pasi, namna ambavyo anaweza kubadilisha uwanja kwa haraka. Ukiangalia viungo wa Simba waliokuwepo, unaona kuna kitu cha ziada ambacho kimeongezeka ambacho Sadio Kanouté hana, lakini pia Mzamiru Yassin hana.
Nani amekuwa nyota bora wa mchezo kwako?
Kwangu CHE Fondoh Malone
Umecheka, ni mtihani mzito huo.
CHE Fondoh Malone ni beki mzuri. Utulivu wake, kasi yake, maamuzi yake, 90% alikuwa ni sahihi. Hana papara hata kama anakuwa ndani ya box, hata kama unampress. Ukiangalia Power Dynamos kipindi cha pili waliingia na nia ya kupress sana. Mbinu ya kwenda kukaba kwenye eneo la adui. Lakini unaweza ukaona namna ambavyo CHE Fondoh Malone alikuwa ametulia na namna ambavyo alikuwa anaiondoa timu kutoka nyuma kwenda mbele. Ana maamuzi sahihi, ana mbwembwe kidogo lakini ambazo hazina madhara kwenye lango lao.
Kipindi cha kwanza washambuliaji walipata shida sana kuweza kumbeat kwenye mmoja dhidi ya mmoja, sio beki ambaye unaweza ukasema unaenda unakwenda kumpita. Na naelewa kwa nini alikuwa na takwimu nzuri kwenye ligi ya mabingwa msimu uliopita, lakini aina ya mechi alizocheza pengine pia zilimuimarisha sana. Unakumbuka Coton Sport walikuwa kwenye kundi la kifo lile tunasema, kundi ambalo lilikuwa lina Mamelodi, lilikuwa lina Wydad, lilikuwa lina Ahli, lilikuwa lina Al Hilal, lilikuwa ni kundi gumu sana. Kwa hiyo ukiweza kucheza mechi sita ngumu, mbili dhidi ya Mamelodi, mbili dhidi ya Al Ahli, mbili dhidi ya Al Hilal, hata kama timu yako imefungwa, kuna uimara mkubwa ambao unaupata. Simba moja kwa moja naona ametoka Onyango, ameongeza mtu mwenye vitu vya ziada zaidi ya Onyango.
Kiujumla chini ya mwalimu Robertinho, Simba hii umeionaje? Ni mchezo mmoja hautoshi kuweka kipimo sahihi, lakini kuna picha unakuwa umeipata kichwani. Kwa ufupi sana, umeiona Simba yenye makali kiasi gani?
Kitu kikubwa ambacho walikuwa wanakikosa Simba msimu uliopita ilikuwa ni upana wa kikosi. Ilikuwa wale 11 wanaoanza wanaweza wakawa ni wazuri sana, lakini timu ikishashindwa pale kwenye 11 nje kuna nani ambaye anaweza akaingia akaenda kufanya kitu. Unaona leo timu imeanza, mtu kama Miquissone yuko nje, Kramo Obin alikuwa nje, John Bocco alikuwa nje, Jean Baleke alikuwa nje. So ni upana ambao Moses Phiri na wengine walikuwa nje. Unaweza ukahesabu wachezaji 6 7 wazuri ambao hawakuanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo wameongeza kwanza huo upana wao. Miquissone ameonyesha kitu, lakini anaonekana anahitaji game time kama mechi 2-3 aweze kwenda kwenye ile piki yake, lakini unaona akili yake, pasi zake, maamuzi yake ya kushoot bado ni yale yale ambayo alikuwa nayo kabla hajaondoka Simba. So far kocha ana wakati mgumu sana kwenye machaguzi, hasa kwenye eneo la katikati ya kiwanja, pale kwa Ngoma, Kanuti na Mzamiru, lakini hapa mbele kwenye hizi winga, Kramo, Kibu, Miquissone, Banda, lakini pale nani striker ataanza kati ya Phiri, Baleke, Bocco. Ni maeneo ambayo yanakwenda kumpa mtihani mzuri. Hapa nyuma hapana shida sana kwa sababu inaeleweka, Kapombe, Shabalala watacheza, Che Malone pamoja na Inonga watacheza, lakini kuanzia kwenye kiungo ya chini, winga pamoja na ushambuliaji atakuwa na mtihani mzito sana kufanya maamuzi, nani aanze, nani akae benchi.
Nikushukuru sana kwa wakati wako Gift, tumechoka. Usiku umeingia mkubwa sasa. Pilika za siku nzima ulikuwa hapa kupitia Azam TV, kazi yenu ni nzuri, imetukuka, hongereni.
Shukrani sana.
Sawa. Huyo ni Gift Macha kutoka Azam TV, mchambuzi, ametueleza hapa kiundani kile ambacho kimetokea kiufundi kwenye mchezo huu wa kirafiki Simba dhidi ya Power Dynamos kutokea Zambia. Sina la ziada, kwa heri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV Ukutana na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.